Hutembei, kama husafiri, unaweza ukashawishika kuamini kwamba dunia nzima inafanana na kijiji chenu. Wazambia wanasema kama husafiri, kama hutembei, unaweza ukadhani mama yako ndio mpishi bora kuliko wamama wote duniani. Kumbe ukienda sehemu nyingine utakuta wanafanya vitu tofauti na wana mambo tofauti. Kwa hiyo nachotaka kusema, dunia hii, Tanzania hii ni zaidi ya jimbo lenu. Dunia hii ni zaidi ya mkoa wenu. Dunia hii ni zaidi ya Tanzania. Na ndio maana Mkapa alisema Tanzania inahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Kama ambavyo nyinyi watu wa hapa mnawahitaji watu wa sehemu nyingine zaidi kuliko wanavyowahitaji, na kama nchi vile vile inavyohitaji watu wengine zaidi. Kwa nini nasema hayo? Chama cha Mapinduzi kimewafanya Watanzania mzoee matatizo na mnadhani kukaa kwa dhiki bila kupata huduma za msingi za kibinadamu inakuwa ni sehemu ya maisha yenu. Na ndio maana hata umeme ukikatika hamlalamiki, mnasema hamna shida, utakuja, mnasubiri. Mnakaa miaka yote bila maji ya bomba, mnaona ni jambo la kawaida. Na hawa mnaowaita viongozi wenu mnawaheshimu na kuwaogopa, lakini hawafanyi mambo ya msingi ya kimaendeleo kwa ajili yenu, watoto wenu na watoto wa watoto wenu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa chama na viongozi wenzangu tumekuja kuwakumbusha kwamba umaskini, adha, dhiki na shida ambazo Chama cha Mapinduzi kimetengeneza katika maisha yenu, hamlazimiki kubaki nacho, hamlazimiki kubaki na dhiki hiyo, kwa sababu inawezekana kuwakataa. Ndiyo maana katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninasema haya nina ujasiri, ninajua serikali inavyofanya kazi. Nimekuweko bungeni miaka 10, nimekuwa waziri kivuli wa maliasili miaka karibu 7, nimekuwa waziri kivuli wa mambo ya nchi za nje. Najua serikali inavyofanya kazi, najua utapeli wa viongozi wengi, najua uongo wa viongozi wengi, najua mnavyodanganywa. Kwa hiyo haya nayoyasema si babaishi, si danganyi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu CCM, kama alivyosema Mwalimu, si baba yake wala si mama yake. Nyinyi mnaofanya kazi kwa bidii, Mchungaji Mtikia alikuwa anasema wala hoi, mnaopata riziki zenu kwa shida, mnaopata kipato chenu kwa shida, serikali inayokuwa madarakani inao wajibu wa kutengeneza miundombinu ya kuwasaidia wakulima wadogo wadogo, wachimbaji wadogo wadogo, wafugaji wadogo wadogo, kwa sababu ndio maana serikali ziko madarakani. Serikali isiyojali shida za wananchi wake, uhai wa wananchi wake, hiyo ni serikali isiyofaa. Ndugu zangu, nchi hii toka tumepata uhuru hakuna mahali popote ambapo unaweza ukaisifia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba imefanya vizuri. Nimetembea karibu nchi nzima, kama ni swala la miundo mbinu, malalamiko ni makubwa sana katika nchi. Kama ni masuala ya afya, sera yao inasema kuwe na kituo cha afya katika kila kata, lakini malalamiko ni makubwa sana. Vituo vya afya havipo, wananchi wanateseka, miundombinu ya hovyo, afya ya hovyo, masuala ya maji. Utamsikia Waziri Aweso, tulikuwa naye bungeni, atajidai kwamba asilimia 78 kuna maji katika nchi hii. Uongo. Nimezunguka maeneo mengi, nimeenda mpaka karibu na ziwa Nyasa kule Nkasi, mahali ambapo unaweza Jiwe kwa mkono, jiwe likaingia ziwani, wananchi hawana maji. Nimekwenda Kyela, ziwani pale Nyasa, wananchi hawana maji. Nimekwenda Victoria, ndio maana nchi yetu inaitwa nchi ya maziwa makuu. Victoria, Mwanza, jiji la Mwanza hakuna maji. Aweso waziri mwongo, wananchi wana matatizo ya maji. Ukienda kwenye kilimo, kilimo cha hovyo, Bashe anatoa taarifa za uongo. Kilimo ni siasa, wanawadanganya wananchi. Mbolea ya ruzuku wananchi hawawezi kuafford, hamwezi kununua. Mapato mnayoyapata hayalingani na gharama mnazoingiza. Lakini hata ukipata bado soko la kumsaidia mkulima mdogo mdogo halipo. Kilimo nacho cha hovyo, usafiri wa anga wa hovyo, elimu ya hovyo. Ukienda kwenye elimu, mtoto wa Canada, mtoto wa Uingereza anafundishwa namna ya kuchimba madini. Canada hakuna madini, anakaa darasani namna ya kuja kuchimba madini Afrika, hususan Tanzania. Nyinyi watoto wenu wanafundishwa panzi na miguu mingapi? Anakaa darasani panzi na miguu mingapi? Anakuja mtoto kutoka Canada, yeye ndiye anachimba rasilimali na mali mlizonazo nyinyi, wanaondoka nazo. Bado tuna viongozi wajinga wajinga tu, alafu wanajifanya wanaleta mabadiliko hapa. Hebu kumbuka wale waliosoma zamani kama mimi, kulikuwa na kitabu cha darasa la kwanza kilikuwa cha Juma na Rosa. Wapo waliosoma Juma na Rosa? Nyosha mikono mliosoma Juma na Rosa. Utasikia huyu ni Juma, Juma ana dada, dada Juma ni Rosa, Rosa ni mtoto mdogo kuliko Juma, rafiki yake Juma ni Damas, dada yake Damas ni Selina, baba yake Juma amekwenda kununua samaki na mchele, alafu leo usiku watapika wali na samaki, alafu wanakuja miswali, dada yake Juma ni nani? Unaandika dada yake Juma ni Rosa, tiki. Rafiki yake Juma ni nani? Rafiki yake Juma ni Damasi, tiki. Leo watapika nini? Leo watapika wali na samaki. Unapewa tiki 100 kwa 100, unaenda kwa baba yako, na baba yako kwa sababu naye hana akili, anasema mtoto wangu ana akili. Eti wakusema Juma na Rosa wana akili. Hiyo ni elimu matope. Dunia ya leo imeendelea kwa fikra, imeendelea kwa watu kufikiri. Ujinga unalipa kisasi. Ukiwa mjinga kama hujui,